Na nikwambie tu ukweli ya kwamba kusudio la Mungu kutupa sisi uwezo wa kufikiri ilikuwa ni kutusaidia kufikia kuupata ukweli unaokusudiwa au ule ambao Mungu aliukusudia au ambao maandiko yameonyesha ndio ukweli. Unapofikiri siku zote kwenye ufahamu wako, jue kusudi la Mungu lilikuwa kufikiri, mchakato ule wa kufikiri Mungu alitupa ili utusaidie kuweza kuchambua mema na mabaya. Alitupa ili tuweze kuchambua mawazo yapi yanatoka duniani na yapi ni ya Mungu, kusudi lipi ni la Mungu na lipi ni wanadamu. Na tukaongezewa na kipengele cha shetani, sio about wanadamu tu na Mungu, lakini ni lipi pia ni la shetani na lipi ni la Mungu. Kwa hiyo unapokuwa una engage uwezo wako wa kufikiri, inamaanisha kabisa ya kwamba una engage uwezo wako wa kupima, wa kuona kipi kizuri na kipi ni si kizuri, kibaya na kisicho kibaya, cha maadili na kisichokuwa cha maadili.